Edwin Sifuna, na usisahau akina Oduor Ong'wen na jeshi yako, watambulishe.
Asante sana Mheshimiwa Kajwang' kwa familia ya ndugu yangu Charles Ong'ondo Were ikiongozwa na Mama Magi na Ann, Mheshimiwa Prime Minister, boss wangu Raila Amolo Odinga, wote ambao mmefika hapa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, hamjambo. Jothurwa untie. Nataka kama mnaniona mnipeperushie kofia ya ODM tafadhali. Asante sana. Mimi ndio Sifuna. Mimi ni seneta wa kaunti ya Nairobi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kwa mapenzi ya wanachama wa ODM, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Wanachama wa vyama vingine wangeulizwa, Sifuna hangekuwa katibu mkuu. Kiuliza watu ya UDA wangesema Sifuna atolewe, lakini kwa bahati katibu mkuu wa chama anachaguliwa na wanachama wenyewe. So nataka niseme asanteni kwa kuzidi kunishikilia. Mimi nataka niseme Gavana Wanga, nimefurahi sana wakati ambapo nimeingia hapa, kwa sababu wewe na timu yako yote hapa Homa Bay mmefuata maagizo ambaye Sir Charles Ong'ondo Were alitupatia ya kwamba wakati ambapo atapatwa na mauti yake azikwe ndani ya chama na rangi za chama cha ODM. Nilikuwepo pale mwaka 2023 wakati tunamzika chairman wa Migori Mheshimiwa Makabongo, wakati ambapo Sir Charles alisema mambo ambayo mmeona katika ile sinema. You have done a fantastic job, Governor and your team, to honor your brother vile ambavyo mmefanya. Na kwa sababu mimi ndio katibu, niko na kazi ambayo huwa nafanya, sifurahii sana, lakini nataka sote tusimame. Sote tusimame, mmeketi sana. Nataka bendera yako, kofia yako ya chama hii hapa. Kwanza tunaiweka hapa kwenye roho, alafu nikisema ODM tunasema tuko tayari, tukiinua hii bendera yetu, si ndio? ODM tuko tayari. ODM. ODM. Asante sana Mheshimiwa Charles mahali huko. I hope umefurahia jinsi ambavyo wamekuandalia hafla yako. Mnaweza kuketi chini. Waheshimiwa ambao mko hapa, kwa niaba ya makao makuu ya chama nimetembea na watu kutoka kwenye makao makuu ya chama. Tafadhali kama umetoka National Secretariat tusimame nikutambue tu kwa haraka. Tuko na Executive Director wetu hapo, Bwana Oduor Ong'wen yuko na sisi. Finance Director wetu Joshua Kawino yuko pale. Mshirikishi wa vijana Benson Musungu yuko pale. Naona youth leader, sio youth leader ule, youth leader ni huyu. Youth leader ni Senator wa Siaya. Youth President Mheshimiwa Ketora yuko pale, na wale ni wanachama wa Elections Board. Namuona Tairo, namuona Tingeti yuko pale, na ndugu yangu Jack, asante, mnaweza kuketi tafadhali. Tuko na members, oh, naona Philip Etale yuko pale, Director wa Communications. Mheshimiwa Governor, kuna machairman ambao wametoka mbali. ODM ni chama cha kitaifa. Kama wewe ni mwenyekiti wa county, simama. Naona Robert pia yuko pale. Wenyekiti wa county, naona mama county Nairobi, Nakuru, naona county chair wa Vihiga. Unajua hizi taa zinanimulika macho.
Si nimekuuliza kama
Civilizer kutoka Mombasa na chair wa Siaya. Unaweza kuketi, asante sana. We have members of the National Executive Committee, NEC. Wasimame tu, wengine walikuwa wameshazungumza, muonekane kwamba mko hapa. Mheshimiwa Passaris, asanteni sana. Mnaweza kuketi.
enda unini.
Vile ambavyo familia imesema, kwanza mimi kama senator wa Nairobi, we owe an apology to the people of Homa Bay kwa sababu hiki kitendo kimefanyika katika kaunti ya Nairobi.
Ai, si nimekuuliza.
Nimemwambia gavana wa Nairobi na viongozi wote wa Nairobi kwamba lazima tutoe Explanation.
Sema, sema.
How can it be that mtu mbunge kama huyu anapigwa risasi kwa barabara ambaye haina msitu, iko na taa, iko na CCTV cameras?
Nimekuambia. Nimekuambia you will you please.
Na ndio uone hao watu wanaweza kufanya kitendo kama hicho mahali kama hapo, wanaamini kwamba they can actually get away with it. Sisi vile familia imesema, tunaona uchunguzi unaendelea vizuri. Wameshika dereva, wameshika mlinzi, wameshika yule ambaye wanasema ndiye alipiga hiyo risasi. Sisi tunawaambia tunangoja majibu kuhusu yule mwenye kupeana hiyo amri na mwenye kutuma pesa ili hii kazi ifanyike. Tunaona muko na Omena, muko na Kamongo. Sisi tunangoja Mbuta na Liech, ule mkubwa ambaye alituma hiyo kazi ifanyike. Si tunaelewana hapo? Na nataka niwahakikishie familia ya kwamba tutasimama na nyinyi hadi haki ipatikane. Kama mwanasiasa, mimi nimesema wazi kwamba sisi sio wakamilifu. Tuna makosa yetu, saa zingine huwa tunateleza, tunasema kitu ambacho kinaweza kukukwaza roho, na hiyo tunasema pole. Lakini mimi nataka niseme, wakati mnatukosoa, mtukosoe kama tungali hai na tunaweza kujitetea. Munikosoe kama wengine wamesema Sifuna hapa mara mingi, niko hapa nitawajibu. Lakini kuattack mtu ambaye amelala hapa hawezi kujitetea yeye mwenyewe, it is very unfair. Hii mambo ambayo mnasema, mbona hamkuwa mnasema wakati alikuwa pale pale kwa makao makuu ya chama? Mimi ndio naweka stakabadhi za chama, sijaona mtu amekuja pale kuripoti kwamba Charles Ong'ondo Were amemdhulumu. Hamkuwa mnakuja. Sasa hivi mnakuja, saa ile jamaa hawezi kujitetea. Saa ile siwezi kumuita nimuulize na hii mambo watu wanasema ni kweli ama ni uongo. It is very unfair. So mimi nataka niseme, kama uko na shida na Sifuna, sema tu leo kubona ni mundu kumundu. Hapana kungoja nimelala alafu unaanza kusema Sifuna alikuwa mbaya. Jambo la mwisho, mimi Mheshimiwa Raila Odinga, mara ya kwanza nikipiga kura ilikuwa ni mwaka wa 2002. Ndio nilikuwa nimefika umri wa kupiga kura. Tangu nikuwe umri huo, tangu nianze kupiga kura, mimi sijui chama kingine. Najua chama cha ODM. Mwaka 2002 baba, sisi ndio wale vijana tulikuwa tunaimba pale Uhuru Park nikiwa university ya kwamba yote yawezekana bila Moi. Hiyo ilikuwa kina sisi. Ulituambia tupigie Kibaki, nilipigia Kibaki. 2005 wakati alijaribu kuharibu kuleta katiba ambayo haukuwa unakubaliana nayo na haikuwa katiba ambayo inaungwa mkono na wananchi, sisi ndio tuliangusha katiba ambayo Kibaki alileta kwa sababu tulikuwa tunamfuata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. 2007 nilikupigia kura mimi ndani ya chama cha ODM 2013 na 2022. Mimi sijui chama kingine. Mimi ni Mluya. Mimi si Mjaluo, mimi ni Mluya. Kiongozi wangu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nikichagua kuingia chama cha ODM, si ati hakukuwa na vyama vingine. Huko nyumbani kwetu kuna vyama. Speaker akisimama hapa atawaambia. I made a conscious decision. We have to protect this institution called ODM. Wakati nafanya kazi yangu, wengine wanasema oh, Sifuna anapinga, Sifuna anapinga. Ile kitu najua baba aliniambia ya kwamba even after we donated our experts to government, ODM is not in government. Alisema mwenyewe na atarudia hapa. If ODM is not in government, the Secretary General of ODM cannot be in government. Surely people. Kama ningejua Kijaluo ningeeleza na Kijaluo. Pia mimi mkono yangu haina pete, mnitafutie mtu ambaye atanifunza Kijaluo. Nimeona mnapeana watu. Jambo la pili, baba aliniambia na amesema wazi ya kwamba vyama vyote vya kisiasa viko ndani ya siasa kutafuta uongozi wa nchi. Mimi najua nyinyi watu wa Homa Bay mnajua tumewahi kushinda uchaguzi kama chama cha ODM. Mnakubali ama mnakataa? Tushawahi kushinda ama hatujawahi shinda?
Kijana Moi.
Si tumeshinda? Na najua ndani ya mioyo yenu mnaamini kwamba bado hiki chama kinaweza kushinda uchaguzi. Kama unaamini ODM bado ina uwezo wa kuunda serikali, niinulie mkono hapo tafadhali nione. Kwa hivyo kama mnaamini kwamba chama hiki bado kina nguvu na uwezo wa kuweza kuunda serikali, katibu mkuu wa chama akisema kwamba mimi sitaunga mtu mwingine mkono bali baba Raila Amolo Odinga, katibu amekosea?
Lazima unini.
Katibu amekosea? So mimi nataka niwaambie,
Ũretia kĩndũ ĩroka cha automatic.
Kila mtu afanye kazi yake. Siku moja huyu baba Raila Amolo Odinga atakuja kuniambia mimi mwenyewe, hajawahi kuniambia kwa nini alinichagua kama katibu. Juzi wakati kulikuwa na nafasi, Mheshimiwa Wanga, wewe unajua ulikuwa pale. Nikaomba baba, nikamwambia baba, si sasa basi unipe promotion kidogo, wacha nikuwe deputy party leader. Baba akakataa, akapea Osotsi kazi, akasema Sifuna we baki hapo. Yeye mwenyewe atakuja kuniambia siku moja kwa nini alisema nibaki hapo.
Yaani nĩ wĩtigagĩra
Hawa jamaa wetu, marafiki zetu wako kwa serikali, mimi ile serikali najua ni serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilichaguliwa chini ya uongozi wa William Ruto.
ĩhanda kũigua nĩwatigĩrwo.
Nimesikia ndugu yangu hapa anaitwa Charles Kamuren. Kamuren, sisi Waluhya huwa tunasema kama mwenye boma bado yuko na hajashindwa kazi, usimuongelelee. Mimi ni Mbukusu, kazi ikinishinda kwa boma ndugu yangu atanisaidia. Haijanishinda. Kama msemaji wa chama amekaa hapa, wewe unaongeaje kwa niaba ya chama? Sisi tunajua pahali chama kiko. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hey, wewe unasema mmepumzika sasa. Mimi nawaambia msipumzike sana. Msipumzike sana, mlale, msahau kazi ya wananchi. Tafadhali fanyieni wananchi kazi. Na tunapokumbushana yale mambo ambayo tumesikizana, watu wasichukulie vibaya. Sisi baba ametuambia tunaweza kutoa maoni, lakini tunapotoa maoni tutoe maoni kwa njia ya heshima, tusikoseane wengine heshima. Jacob, mimi naomba tu ya kwamba hiki chama, the only thing we can do for this party, chama ambacho Charles Ong'ondo Were alikuwa na kienzi, tuwe na umoja. Tunaweza kuwa na mitazamo tofauti kuhusu mambo fulani, but if this party remains united, this ODM, baba, the future is extremely bright. Hawa watu wanapenda hiki chama. So sisi kama viongozi tusipotoshe wafuasi wetu ya kwamba ulisema 2027 chama cha ODM lazima kiwe kwenye debe. Those are the instructions I take. Fortunately for me as SG, I take instructions from one center.
Wana nini?
The day those instructions change, you will hear from me. Thank you very much and God bless you.
Asante Senator Sifuna. Watu wa Homa Bay wanapenda ODM na wanampenda Raila Amolo Odinga. The deputy party leader of ODM, Senator Osotsi.
Haya. Familia Baba Raila Amolo Odinga, Speaker wetu Wetangula and all protocol observed. Watu wa Homa Bay, hebu salamu ya Charles kwa hewa. Yangu ni haraka. Ya kwanza naleta risala za rambirambi kutoka kwa familia yangu na watu wa Vihiga na watu wote wa Ingo. Wamesema nikuje niseme pole kwa sababu Ong'ondo Were alikuwa rafiki.